Kanuni sita muhimu za kuishi maisha marefu katika ndoa. Kanuni ya kwanza, uhalisia wa maisha. Jambo la msingi ambalo unatakiwa kulielewa ili kuweza kuishi maisha marefu na yenye baraka katika ndoa, basi hutakiwi kuishi maisha ya kuigiza tena, bali unatakiwa kuishi maisha yenye uhalisia. Uongo hauna nafasi tena, kwani ukiendelea kuishi kwa kumdanganya mwenza wako, basi jua kabisa mahusiano yako hayatadumu. Hivyo acha uongo usiokuwa na msaada wowote katika maisha yako na katika ndoa yako. Kanuni ya pili, upendo wa dhati. Kila mmoja wetu anahitaji kupendwa katika ulimwengu wa kimahusiano. Hivyo kila wakati hakikisha unajitoa kwa dhati kumpenda yule anayekupenda. Upendo wa dhati ndio utakufanya uweze kudumu katika mahusiano yako ya ndoa. Kanuni ya tatu, utii. Utii ndio silaha ya kudumu katika maisha ya mahusiano. Hivyo kila wakati unatakiwa kuelewa hili. Ili uweze kufanikiwa katika maisha yako ya ndoa, basi unatakiwa kumtii mwenza wako. Hakuna kitu kitakachokuwa na thamani kwako kama utaamua kumtii mwenza wako. Kanuni ya nne, uvumilivu. Msingi mkubwa wa neno ndoa ni uvumilivu. Kwa hali yoyote ile ambayo mnaipitia katika maisha ya mahusiano, hususan swala la uchumi, basi unatakiwa kuwa mvumilivu. Maisha yanakupanda na kushuka. Hivyo pale unapoyumba kiuchumi, hutakiwi kuwa chachu au kigezo cha kuyashambulia mahusiano yenu, bali unatakiwa kuwa mvumilivu tu, kwani maisha ya ndoa ni uvumilivu, na uvumilivu hujenga mahusiano yaliyoshibana. Kanuni ya tano, uaminifu. Ili uweze kudumu katika maisha ya ndoa, neno uaminifu linatakiwa kutawala katika maisha yenu kwa sehemu kubwa sana. Kanuni ya sita na ya mwisho, uwajibikaji katika kazi. Hakuna mtu ambaye anapenda mtu mvivu katika mahusiano ya ndoa. Hivyo kila wakati unatakiwa kuwekeza nguvu, akili, muda katika kufanya kazi. Wajibika ipasavyo ili uweze kudumu katika maisha yako ya ndoa. Fanya kazi kadri ya uwezavyo. Hii itafanya hata mwenza wako atafurahia kuwa na wewe kila wakati. Mwisho, naomba niweke nukta kwa kusema Mwenyezi Mungu ndiye anayetakiwa kuyaongoza maisha yako ya ndoa. Kila wakati muombe yeye ili kila wakati aweze kuyaongoza maisha yako ya ndoa. Shetani sio mtu mzuri. Mtangulize Mungu kila wakati ili shetani asiyavuruge mahusiano yako. Asante kwa kunisikiliza. Ni mimi manleonard. Unaweza kunipata kwa namba yangu ya simu 0713 53 54 75. Ungana na mimi katika video ijayo hapa hapa kwenye YouTube channel yangu ya manleonard. Usiache kusubscribe na kuchagua all notifications ili upate taarifa pale ambapo nitakapotoa video ijayo. Asante kwa kunisikiliza, na imani video hii itakusaidia sana na itakutoa katika sehemu moja na kwenda sehemu nyingine.